Kama alivyosema mkuu wa chuo, chuo hiki ni chuo mahususi sana kwa ajili ya mafunzo ya uongozi wa viongozi wa kielimu. Kwa hiyo mko sehemu salama kabisa. Na hapa naamini mtaongezewa uwezo, mtaongezewa ujuzi, mtaongezewa maarifa. Naamini haya sio mafunzo ya kuanza kuwapa ujuzi upya. Sisi tunaenda kuongezewa tu pale ambapo tayari tunafahamu. Just being a head teacher by itself inakutosha. Yaani hata kama una mafunzo unaweza ukaendelea kwa kuwa tu na hicho cheo cha head teacher inakufanya uendelee tu na kufanya uongozi na kusimamia taasisi unayosimamia. Ila tunasema binadamu siku zote lazima aongezewe uwezo. Mambo mapya yanakuja, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo mafunzo kama haya yanakuja kutupa tu kutuongezea uwezo ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi kuwaona kwa umoja wenu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote ametuwezesha kuwa na afya njema na kukutana maeneo haya kwa ajili ya mafunzo haya muhimu juu ya uongozi na usimamizi wa shule kwa walimu wa shule za msingi. Kama alivyosema mkuu wa chuo, mafunzo haya yanatokea katika mikoa 7, sasa hivi yanaendelea katika mikoa 7 yote Tanzania. Lakini mafunzo haya yako meant kufanyika katika mikoa yote ya Tanzania. Tumeanza tu kama awamu ya kwanza, lakini walimu wote wa shule za msingi watafikiwa kwa mafunzo haya. Na kwa idadi kama tunafahamu, walimu 17,897 watafikiwa na mafunzo haya. Lakini vile vile viongozi wengine wa kielimu nao pia watafikiwa na mafunzo haya. Na mafunzo haya yanaendeshwa kwa kuzingatia kitabu hiki, Kiongozi cha Mwalimu Mkuu, ambacho kimeandaliwa na wataalamu mbalimbali chini ya usimamizi wa ADEM. Wameandaa kitabu hiki. Ninafahamu tayari tuna kitabu kama hiki cha zamani kidogo. Kwa hiyo hiki ni mapitio ya kile kitabu chetu ambacho tumekuwa tunakitumia na kimezingatia masuala mengine mbalimbali yaliyoongezeka katika usimamizi na uendeshaji wa shule ambazo tunazisimamia. Kwa hiyo msingi mkuu wa mafunzo mtakaokuwa mnayapata hapa yatazingatia yale ambayo yapo katika kitabu hiki ambacho naamini baadhi yenu huenda walishiriki katika kukiandaa. Na wale viongozi wengine wa kielimu watatumia kijitabu hiki. Kwa hiyo tambueni kwamba mafunzo haya yameratibiwa vizuri sana na tayari mada za majadiliano ziko vizuri katika kitabu hiki. Lakini ombi langu sasa kwa wanaoratibu mafunzo haya na wanaoandaa kitabu hiki, kitabu hiki patikane kwa walimu wote wawe nao. Nikikiangalia ni kikubwa, kina kurasa 200 na kitu, lakini maelekezo yangu mengine ni kwamba kitabu hiki kifupishwe na kiwe katika popular version, yani version ambayo is very handy. You can easily pick it, go to a page, get an advice of what you want to do. Hiki ni kikubwa sana, naomba mkirahisishe, mkiweka katika version ndogo ambayo you can even take it in your handbag, in your computer bag. Sawa? Kwa hiyo naomba hiyo itekelezwe ili kitabu hiki kiwe na manufaa kwa ajili ya viongozi hawa. Ninapenda niwapongeze nyote kwa kuhudhuria mafunzo haya muhimu ambapo mtapata maarifa kama ambavyo mkuu wa chuo amesema, mtapata stadi na umahiri, lakini pia attitude zetu zitakwenda kubadilika. Ndugu washiriki, napenda pia kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wawezeshaji ambao ndio watawezesha mafunzo haya. Nimeambiwa wawezeshaji wametoka katika maeneo mbalimbali, lakini naamini wengi wetu ni walimu wenzetu, labda ni maafisa elimu, taaluma, lakini wengi wetu ni walimu wenzetu na baadhi yetu wametoka katika vyuo vyetu vikuu. Nimeeleza kwamba wawezeshaji hawa ni mahiri kwa sababu tayari mshapata mafunzo ya kuweza kuwawezesha walimu hawa. Ni mahiri katika maeneo yote ambayo mtawezeshwa.
Naomba tu nitoe wito kwenu washiriki wa mafunzo haya kuwa makini na wadadisi ili muweze kujifunza kwa ufanisi zaidi. Na mara nyingine sisi kama adult learners, si ndio? Sisi ni watu wazima. Mara nyingine hupendi kupewa tu, hupendi kulishwa tu, si ndio? Unadadisi na wewe kwamba hili likoje, hili likoje, lakini mimi nafikiri hapa tungefanya hivi. Kwa hiyo naamini mafunzo haya yataenda kuwa very interactive, yatakuwa very participatory. Sio mafunzo ambayo yatasubiri kulishwa tu, lakini hata nyinyi mtawalisha wawezeshaji hawa. Naamini wawezeshaji wangu wananisikia, na kwa sababu ni mahiri kwenye kuwezesha adult learners, viongozi ambao tayari wana uwezo mwingine, wana ujuzi mwingine, mtawapa fursa pia ya kujifunza mawazo yao na kuwapa fursa pia ya kuchangia katika mafunzo haya. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, naomba pia nipongeze management ya ADEM kwa kuandaa na kuendesha mafunzo haya. Sehemu nyingine yameshaanza, na naamini mafunzo haya yataratibiwa na yatasimamiwa vizuri sana. Sisi kama Wizara ya Elimu tunatambua weledi wa chuo hiki, ndiyo maana mafunzo yote nyeti tunayaleta katika chuo hiki, tukitambua tayari tuna hazina kubwa ya maafisa ambao wana weledi, wana umahiri mkubwa wa kutoa mafunzo ya uongozi wa kielimu. Mafunzo mnayoyaendesha yaendelee kuzifanya taasisi za elimu kuwa na tija kwa kuzalisha viongozi mahiri wanaoweza kuongoza na kusimamia shughuli za ufundishaji na ujifunzaji kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo nawapongeza sana ADEM, na naamini mafunzo mengine yanayoendelea katika nchi hii yatafanyika kwa umahiri mkubwa. Ndugu wana mafunzo, wizara inatambua kuwa pamoja na vigezo vingine, uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu una mchango mkubwa katika maendeleo ya shule na elimu kwa ujumla. Uongozi bora wa shule unasaidia kuimarisha usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, kusimamia vizuri rasilimali za shule, zikiwa rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali ardhi, lakini pia kusimamia miradi vizuri, pia kuboresha udhibiti ubora wa shule, lakini pia katika kufanya maamuzi sahihi na yenye tija. Kwa sasa serikali inaendelea kufanya mabadiliko makubwa katika kuboresha sekta ya elimu, ikiwepo kuboresha mitaala na pia kuhuisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Pia inaajiri watumishi wapya, inajenga na kukarabati miundombinu ya shule na shughuli nyingine mbalimbali. Mabadiliko haya yanayofanyika katika sekta ya elimu yasiposimamiwa vizuri yatasababisha taharuki, msongo wa mawazo na hata upotevu wa rasilimali watu. Katika mabadiliko hayo, ADEM ina wajibu mkubwa wa kuisaidia serikali kufikia malengo ya mabadiliko ya elimu kwa kutoa mafunzo na kufanya utafiti ili kuimarisha uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu nchini. Kwa mantiki hiyo, naomba ADEM mjipange sawa sawa kusaidia katika kuhakikisha kwamba mabadiliko yanayoendelea katika sekta ya elimu yanakuwa na tija na ufanisi. Mafunzo yenu yalenge kuwajengea uwezo viongozi wa kielimu, kupanga mipango ya kimkakati ya kuimarisha uendeshaji wa elimu hususan katika maeneo ya usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji na maadili ya kazi, lakini vile vile kushughulikia malalamiko na ulinzi na haki na usalama wa watoto. Ndugu wana mafunzo, kutokana na maboresho makubwa katika sekta ya elimu, kumekuwa na ongezeko la wanafunzi. Sote tunajua hali ambayo tunaiona katika shule. Ili kukabiliana na ongezeko hilo, serikali imeanza kuboresha na kujenga miundombinu mpya, ambapo tunahitaji kuwa na walimu wakuu waadilifu na mahiri katika kusimamia ujenzi huo, Katika uboreshaji pia wa miundombinu na uendeshaji wa shule kwa ujumla. Serikali tayari imeshaweka fedha nyingi katika mabadiliko hayo. Kwa hiyo viongozi wanaosimamia mabadiliko hayo ni nyinyi, na ndio maana tumeona ni bora kuwapa refresher course hii ili mwende mkasimamie vizuri rasilimali ambazo serikali yetu imeshawekeza. Kwa mantiki hiyo, swala la uongozi, usimamizi na uendeshaji madhubuti wa sekta ya elimu limepewa kipaumbele ili kuleta tija na ufanisi katika utoaji wa elimu kama inavyoelekezwa. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa BOOST kupitia afua namba 8 inayolenga kuimarisha utawala bora wa elimu katika ngazi ya shule na mamlaka za serikali za mitaa. Kupitia mafunzo haya, walimu wakuu wote Tanzania wanajengewa umahiri wa kusimamia vizuri shughuli za uendeshaji wa shule na afua zingine za mradi ambazo ni kuboresha miundombinu ya elimu, kuimarisha usalama shuleni, kuongeza uandikishaji wa wanafunzi, kuimarisha elimu ya awali, kuimarisha jumuiya za kujifunza kwa walimu kupitia programu yetu ya MEWAKA, lakini pia kuimarisha vituo vya walimu wanavyovitumia kujiendeleza, lakini pia matumizi ya TEHAMA. Hayo ni malengo makuu ya mradi wetu wa BOOST. Kwa hiyo tunataraji mafunzo mnayoyapata sasa yatawasaidia pia kusimamia afua hizo za kwenye mradi wa BOOST. Ndugu washiriki, serikali imekuwa ikipeleka fedha nyingi shuleni ili kutekeleza miradi mbalimbali ikiwepo ile miradi ya maendeleo ya elimu. Utekelezaji wa miradi hiyo na usimamizi wa shule kwa ujumla umekuwa na changamoto kadhaa. Na changamoto hizo ni kama hizi zifuatazo. Kumekuwa na utekelezaji hafifu wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule ikichangiwa na migogoro ya kimaslahi baina ya watendaji. Tunagongana tu, huyu anataka hiki, huyu anataka apate tenda hii, huyu anataka afanye hivi. Kwa kumekuwa na utekelezaji hafifu kwa sababu ya migongano hiyo. Pia kumekuwa na usimamizi duni na uelewa mdogo wa masuala ya ujenzi na kutozingatia SK, sheria, kanuni na miongozo ya manunuzi. Ndio maana mtapitishwa pia katika utaratibu wa masuala ya ujenzi, lakini pia matumizi ya force account. Na kumekuwa na kukosekana kwa uadilifu kwa baadhi ya watendaji. Kumekuwa na utoaji wa huduma duni kwa wateja, wakiwemo walimu wenzetu na hata wanafunzi, ambapo masuala haya yanasababisha malalamiko mengi shuleni. Lakini pia kumekuwa na ukiukwaji wa haki za watoto, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na kupewa adhabu zinazokiuka miongozo iliyopo. Haya ni masuala machache tu ambayo ninayataja, ambayo tumeyaona yamekuwa ni changamoto katika usimamizi na uendeshaji wa taasisi tunazozisimamia, lakini pia katika usimamizi wa miradi ambayo imefika katika maeneo yetu. Kwa hiyo nimejulishwa kwamba mafunzo haya sasa yaliyoandaliwa yatatusaidia kutatua changamoto hizo, na washiriki mtawezeshwa katika maeneo yafuatayo: uongozi, usimamizi na utawala wa shule. Nilikuwa naona tayari kuna mabango tayari, flip charts zimeshaandika juu ya masuala hayo. Lakini pia mtaelekezwa juu ya utawala bora katika elimu, mtaelekezwa juu ya uendeshaji wa ofisi ya mwalimu mkuu, lakini pia ukusanyaji wa takwimu na uandaaji wa mipango wa jumla wa maendeleo ya shule. Mtakumbushwa pia juu ya masuala ya motisha kwa wafanyakazi, usimamizi wa rasilimali vitu shuleni. Mtakumbushwa juu ya usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji fanisi shuleni. Mtakumbushwa juu ya ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni. Mtakumbushwa juu ya ufuatiliaji na usimamizi fanisi wa shule.
Lakini pia mtakumbushwa juu ya usimamizi wa ujenzi na miundombinu ya shule. Lakini hapa naomba niseme kwamba kwa kweli mimi naomba niwapongeze. Wengi mmesimamia ujenzi wa miundombinu hiyo vizuri. Ndio maana nasema hapa tutakumbushwa mambo mengine muhimu ya kuzingatia, lakini ukweli ni kwamba madarasa yote tunayoyaona huko ni nyinyi ndio mmesimamia. Tena within a very short time, na tumeweza kuwa na madarasa mazuri ambayo yamewafanya watoto wetu wawe na nafasi nzuri ya kusoma. Kwa walimu wenzangu ninawapongeza sana juu ya usimamizi huo. Lakini pia mtakumbushwa juu ya ushirikishaji wa jamii na utatuzi wa malalamiko katika elimu. Unajua elimu ni product, ni mali ya kila mtu, si ndio? Elimu ni mali ya kila mtu, mali ya kila mtoto, ya kila mzazi, ya kila mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tusipoweza kutoa huduma vizuri, kunakuwa na malalamiko mengi. Kwa hiyo tukumbuke kwamba sisi wale wote wanaotuzunguka ni wateja wetu. Na tunasema mteja ni nani? Kwa hiyo tutakumbushwa namna ya kumfanya yule Mtanzania mzazi kuwa mfalme katika sekta ya elimu. Ni dhahiri kwamba maeneo haya yakiwezeshwa kwa umahiri yatasaidia kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa shule zetu kwa ufanisi na kuleta tija inayotarajiwa. Natoa wito kwenu washiriki kushiriki kikamilifu katika mafunzo haya ili kujenga umahiri wa uongozi, usimamizi na uendeshaji wa shule. Naomba nitumie fursa hii pia kuwaambia mafunzo haya na yale mengine yote ambayo yataletwa kwenu yanajenga kuimarisha utendaji wa kazi kutoka kile unachokijua na kuwa mahiri zaidi. Mkuu wa chuo alishasema juu ya swala hilo. Ndiyo maana serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo hususan Benki ya Dunia kupitia mradi wa Boost wameamua kuwekeza katika mafunzo haya. Kwa kweli ni kiwango kikubwa cha fedha ambacho kitatumika, kwa sababu kuwafikia walimu 17,800 na something ni fedha kubwa sana ambayo itatumika. Kwa hiyo tunaomba mafunzo haya mtakayoyapata yaweze kwenda kubadilisha namna ambavyo tunafanya kazi. Baada ya mafunzo haya, ninawaomba kwa pamoja na mambo mengine yote mtakayokuwa mnayafanya, nayaomba mkazingatie yafuatayo. Kwanza, kuongoza shule kwa kufuata misingi ya utawala bora. Najua mnaifahamu, lakini mtakumbushwa. Na naamini katika ufuatiliaji wetu tutakwenda kufuatilia haya ambayo ninaenda kuyataja na namna ambavyo unayatekeleza. Nimesema la kwanza, nitawaomba muongoze shule kwa kufuata misingi ya utawala bora. Ya pili, nitawaomba kusimamia kwa uadilifu miradi yote inayotekelezwa shuleni. Tatu, nitawaomba kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya manunuzi ya umma. Ninafahamu sheria ya manunuzi ya umma inaenda kubadilika na ninaamini mtapitishwa juu ya mabadiliko hayo. Lakini sheria ni sheria, ikishakuwa sheria lazima ifuatwe. Kwa hiyo ninawaomba kwa sheria iliyopo, hata ile itakayobadilishwa, basi msimamie taratibu za manunuzi ya umma. Pia nitawaomba kusimamia ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni. Watoto wanapokuwa kwenye mikono yetu, sisi ndio tuna wajibu wa kuwaangalia wao. Kuna mambo mengine huwa yanatokea hayafurahishi yakiwa yanapotokea kwenye taasisi zetu za kielimu tunazosimamia wakati sisi tupo. Kwa naamini baada ya mafunzo haya tutaangalia sana masuala ya usalama na ustawi wa wanafunzi shuleni. Lakini pia tutasimamia vizuri rasilimali za shule kwa uadilifu. Rasilimali ziko nyingi.
Rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali ya physical, rasilimali social, zote hizo ni rasilimali. Kwa hiyo walimu wenzangu, nitawaomba mkasimamie rasilimali hizo kwa uadilifu. Lakini pia tutasimamia ufundishaji na ujifunzaji kwa ufanisi. Tunaenda kama tukipata approval, tutaenda kuanza utekelezaji wa mitaala mipya kwa madarasa machache ambayo yataanza utekelezaji wa mitaala mipya. Mtaala mpya mtu anategemea pia aone kitu tofauti, si ndio? Kama tutapata kibali, tutaanza kutumia mitaala mipya kwa darasa la awali, darasa la kwanza, darasa la tatu, kama tunapata kibali, kwa sababu sera ya elimu haijapitishwa na baraza la mawaziri. Lakini endapo sera ya elimu itapitishwa, itahalalisha kuanza kwa mtaala mpya kwa madarasa hayo matatu niliyoyataja katika shule za msingi. Kwa hiyo tutawaomba, pamoja na kwamba kutakuwa na mitaala ule wa zamani unaendelea kwa madarasa yale mengine, tutawaomba walimu wakuu kusimamia ufundishaji na ujifunzaji kwa ufanisi kwa kupitia mitaala itakayokuwepo, ule mpya kama utaanza na ule wa zamani kwa wale watakuwa wanaendelea na mtaala huo. Lakini pia nitawaomba kushirikisha jamii katika utatuzi wa migogoro na kushughulikia malalamiko shuleni kwa wakati. Timely response. Mara nyingine inaweza kuwa na malalamiko yapo, lakini hatuyashughulikii, yanafukuta, yanaenda yanazaa mambo mengine. Kwa hiyo tutakapoyashughulikia mapema na kwa kushirikisha jamii inayotuzunguka, hakutakuwa na malalamiko hayo. Nitawaomba pia mkasimamie matumizi mazuri ya fedha. Nilitaja rasilimali zilizopo shuleni, lakini nitawaomba pia msimamie matumizi ya takwimu katika upangaji wa mipango yenu mbalimbali. Sote tunafahamu sensa ya watu na makazi imeshakamilika na taarifa zake zimeshatolewa. Ukitaka hata taarifa za eneo linalokuzunguka unaweza kuzipata. Taarifa hizo zitakusaidia kupanga na kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini pia mna takwimu zile ambazo mnazo katika shule yako. Na kuombeni sana walimu wenzangu, tukatumie takwimu hizo katika kufanya maamuzi, lakini pia katika kupanga mipango mbalimbali ya shule yetu. Hayo yalikuwa ni maelekezo yangu kwenu, lakini ninatambua tutakapokuwa tunafanya ufuatiliaji wa mradi huu wa BOOST katika shule yako, tutakwenda kuangalia maeneo hayo makuu niliyoyataja. Lakini hatufanyi tu kwa sababu kuna mradi wa BOOST. Tunatamani kuona kwamba hii inakuwa ni kawaida ya kila mkuu wa shule kuhakikisha kwamba anayafanya haya yote niliyoyataja kwa ufanisi, bila kujali kuna mradi wa BOOST au hakuna mradi wa BOOST. Kiongozi yoyote atayafanya haya wakati wowote. Kwa hiyo tunapokuja kufanya ufuatiliaji katika shule zenu, tutatamani kuona haya masuala niliyoyataja na mengine mengi yanafanyika kwa ufanisi. Ndugu washiriki wa mafunzo, pamoja na shukrani nilizozitoa hapo awali, sina budi pia kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuipa kipaumbele kikubwa sekta yetu ya elimu hapa nchini. Hakika Mheshimiwa Rais ana maono makubwa na anaendelea kuwekeza katika elimu, ambapo uwekezaji huu unaofanywa sasa utasaidia vizazi hata vizazi. Ninapenda pia kuishukuru Benki ya Dunia ambayo imefadhili uendeshaji wa mafunzo haya kupitia mradi wa BOOST. Vitabu hivi vitakavyotumika kwa mafunzo haya, ambacho ni kiongozi cha mwalimu mkuu na utawala bora pamoja na mwongozo wa uwezeshaji, vimeandaliwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Hivyo ninatoa shukurani sana kwa Benki ya Dunia kwa ufadhili huo. Pia natoa shukurani za dhati kwa management ya ADEM na wadau wote walioshiriki katika kuandaa na kuendesha mafunzo haya ambayo yatakuwa na manufaa makubwa katika kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa shule ili kufikia lengo la utoaji wa elimu bora. Na Waswahili wanasema sio bora elimu. Mwisho lakini sio kwa muhimu, ninawashukuru sana na kuwapongeza nyote kwa kuamua na kuja kushiriki katika mafunzo haya kwa ajili ya mustakabali wa elimu ya Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.